Kwa majina naitwa Mwalimu Saidi Athmani Atibu, ambapo kwa sasa ndiyo mkuu wa shule ya sekondari Mongola, ambayo shule ya sekondari Mongola ipo kata ya Mzumbe, wilaya ya Mvomero. Ambapo hapa shule ya sekondari Mongola tumekuta kuna mradi wa Changarawe Project, ambao huu mradi umeasisiwa na shirika la CDO, ambapo malengo makubwa ni kusapoti wanafunzi ambao wanaotoka kwenye mazingira magumu. Uwepo wa CDO na ufadhili kwa hawa wanafunzi umeweza kutusaidia sana sisi Mongola Sekondari hapa, kwa sababu umeweza kuwasaidia hawa wanafunzi binafsi kuongeza kiwango chao cha ufaulu. Kwa hiyo pamoja na kuongeza kiwango cha ufaulu cha wanafunzi binafsi, lakini vile vile imeweza kuongeza kiwango cha ufaulu kwa shule nzima, kwa sababu ufadhili ambao unaopatikana kutoka CDO, ukiacha habari ya chakula pamoja na vifaa, lakini vile vile CDO huwa wanatoa huduma ya library. Wanatoa huduma ya library. Vijana wetu wanapofika saa 9 wanatoka wanaenda kwenye library ya CDO, wanafika kule wanasoma, wanakuta vitabu na material yote, na vile vile kule kuna walimu ambao huwa wameajiriwa na watu wa CDO, huwa wanafunzi wetu wakifika kule huwa wanawasaidia sana.
If I put 3 dots at the end, means the digit 7 is repeating, or I can write 0.7 and I put a dot on top of number 7. Now this one is repeating decimal and this one is repeating decimal. But if there is no any 3 dots at the end, this is called terminating decimal.
Kwa hiyo kupitia activity mbalimbali ambazo CDO wanazifanya au ufadhili katika maeneo tofauti tofauti ambao CDO wanaofanya umeweza kuwa msaada mkubwa sana kwa shule yetu. Mwisho kabisa, kama nilivyosema mwanzo, nawashukuru CDO kwa ufadhili ambao wanaotoa kwa vijana wetu, lakini vile vile ninawashukuru sana Charity Commission of London pamoja na Changarawe Project England. Asanteni sana.
Mimi ni Mwalimu Elizabeth Shinsi kutoka Mongola Sekondari, nafundisha masomo ya hisabati na pia nawafundisha watoto wanaofadhiliwa na shirika la CDO mradi wa Changarawe. Katika mradi huu wa Changarawe, ninapowafundisha watoto kwa masomo ya jioni, kwa kweli watoto wana mwitikio mzuri, na wanapokuwa shuleni mambo ambayo wanakuwa hawajaelewa vizuri, basi tukija hapa ninapowafundisha wanakuwa wameelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo katika kuelewa kwao unakuta ufaulu wao unaongezeka. Kwa kweli mradi huu unawasaidia sana watoto. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana kwa wafadhili wetu na tunaomba muendelee kuwafadhili hawa watoto kwa sababu tunaona mnawasaidia sana.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Jeni Nehemia, nafundisha shule ya msingi Changarawe, lakini pia huwa nakuja hapa kuwafundisha watoto waliofadhiliwa na shirika la CDO walio chini ya kupitia mradi wa Changarawe. Na kupitia mradi huu wa Changarawe, sisi kama walimu tumeona kuna faida kubwa sana. Watoto hawa wanapokuja kujifunza hapa masomo yao ya jioni, wamekuwa na mabadiliko makubwa na mafanikio makubwa ukilinganisha na watoto wengine ambao hawaji huku. Kwa hiyo hata wenyewe pia unapokuwa nao hapa wanakuwa na furaha, wanafurahia vipindi, maana wanakuwa na uhuru wa kuuliza maswali vile ambavyo wanakuwa hawajaelewa kule shuleni, hapa wanakuwa uhuru kuuliza yale maswali na wanaweza kuelewa zaidi kuliko shuleni. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu umekuwa ni mzuri sana wa Changarawe, unainua watoto. Yaani kupitia mradi huu watoto wanakuwa na amani, wanafurahia, lakini pia wanakuwa na mafanikio na matokeo makubwa zaidi kuliko wale wengine ambao hawaji.
Kwa jina naitwa Stua Juma, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mongola, ni mfadhili wa shirika la CDO katika mradi wa Changarawe.
Kwa sisi wanafunzi tunanufaika sana na mradi huu kwa sababu tunaweza kupata muda wa ziada wa kujisomea tukija huku library. Pia tunakuta na vitabu ambavyo shuleni zingine havipo, kwa hiyo tukija huku tunapata vitabu. Kwa hiyo tunanufaika sana na mradi huu kwa kufundishwa masomo, kwa mfano English na hisabati.
Kwa majina naitwa Saleh Saidi, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Programu za huku zinatusaidia kufaulu mitihani, na tunapokuwa darasani tunakuwa hatupo huru, yani tukiwa huku ndo tunakuwa huru zaidi na tunaelewa.
Pia programu ya Whizmath ni nzuri na inatusaidia kumkaririsha mwanafunzi na kumuelewesha na kumuelimisha pale ambapo anapokosea. Pia mwalimu anatusaidia kuonyesha internet kwenye kompyuta na kutufundisha baadhi ya vitu kwenye kompyuta. Pia programu ya Whizmath inatusaidia kufaulu mitihani yetu shuleni kwa sababu inatupa maswali mengi na inatusahihisha pale tunapokosea.